Nashukuru sana kwa kusikia kwamba Kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali imetoa pendekezo la kufanyiwa kazi kwa mapendekezo ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Serikali CAG kuhusu baadhi ya mambo yanayohusiana na masuala ya uwajibikaji. Mojawapo ni swala la fedha za makubaliano ya makosa ya jinai au kukiri makosa ya jinai ambayo ni makosa ya jinai ambayo ni plea bargaining kwa Kiingereza, ambapo CAG aligundua makosa mengi ikiwemo nyaraka kutokuwepo, supporting evidence ya nyaraka, kukosekana kwa baadhi ya malipo hayajalipwa, malipo mengine hayajulikani yako wapi na kadhalika. Ilikuwa ni makosa kwa kweli ya kusikitisha mengi. Kwa hiyo kamati ya Bunge tumesoma kwenye vyombo na kuangalia mjadala unaoendelea bungeni ya hesabu za serikali imesema wachukuliwe hatua wa watu, uchunguzi ufanyike ili haki iweze kutendeka. Ni kitu ambacho nakiunga mkono sana. Lakini ningependekeza namna ya kuchukuliwa hatua. Namna ya kuchukuliwa hatua ni kwa sababu uchunguzi ulishafanyika, CAG hiyo audit yake au ukaguzi wake tayari ni uchunguzi umefanyika na ameshakuja na findings, ameshakuja na matokeo. Kwa hiyo cha kufanya ni utaratibu wa kimahakama tu uchukuliwe, kwa sababu tayari ushahidi upo. Kwa hiyo ushahidi ushapatikana, ni watu kufunguliwa mashtaka kwenye mahakama zetu, kama ni mahakama ile ya mafisadi kitengo maalum, kama ni kwenye mahakama ya kawaida watu wa idara ya mashtaka wanajua vizuri. Kwa hiyo wakishafunguliwa hapo wataitwa kwenda kutoa maoni yao, wataitwa kwenda kusema ni nini kilifanyika, watatoa ufafanuzi kwa sababu pia ni haki yao kujieleza, haki ya kusikilizwa pia ni haki ya binadamu. Kwa hiyo wataitwa kule na wakikutwa na hatia kwa mujibu wa mahakama, mahakama ina adhabu zake, vifungo, fine na vitu vinginevyo. Lakini pia kuna masuala ya kikazi, masuala ya maadili ya utumishi wa umma. Mimi natamani hivyo vyombo vipewe hiyo kazi sasa ya kufanya, kuwasikiliza na kuweza kutoa adhabu pale inapoonekana kwamba inastahili kutolewa adhabu. Tusianze tena kufanya uchunguzi mwingine, itachukua tena tume nyingine iundwe, na kati CAG ameshatoa mahesabu yake. Itasaidia tufanye kwa haraka zaidi, lakini kuonyesha kwamba serikali inajali, kuonyesha kwamba fedha za Watanzania zinasimamiwa ipasavyo, kwa sababu ni haki yao Watanzania kuona kwamba fedha zao zinasimamiwa vizuri. Na kama ni plea bargaining ilitolewa pia na watu ambao walikuwa wana huzuni, ni watu ambao pia walikuwa inabidi wakiri, wengine inabidi wakiri ili tu waweze tu kuachiwa. Kwa hiyo yote hayo ni mambo ambayo ni ya kufanyiwa kazi ili haki ya watu iweze kupatikana. Asante sana.